Jukumu la kutoka kwenda kwa wakala, sijui kufuatilia hela haijalipwa, it's not your duty, my brother. Kuna uhitaji wa watumishi kufundishwa majukumu yenu, na kinachowakosti sana, mnafanya majukumu yasiyo ya kwenu, ndio maana mnaingia kwenye hizi trap za rushwa. Fanya majukumu yako, mengine yaache. Kupokea hela kwa mteja, kufuatilia malipo ya mteja nje ya DAWASA sio jukumu lako, sawa jamani? Mteja hajalipa, mwambie malipo hajafika, kwa hiyo yeye ndo aende. Kama anasema hana muda, siku akipata muda ataenda. Hana muda, deadline yenu imefika, kakate maji. Ukikata maji akili itamkaa sawa, ataenda kufuatilia malipo.
Wa kuisaidia mamlaka wa mwisho kabisa ni CA, ambaye ndio wewe. Wewe ndio kwenye listi yako na wateja 50. Huyu mteja kwenye system inaonekana hajalipa. Kazi yako ni moja tu, kwenda kusitisha huduma. Taarifa yetu kwa mteja ni nini? Tunapotoa ile bill huwa kuna neno tunaandika notice. Hii bill ni notice. Maana yake nini? Ni kwamba tunampa notice ya siku 30. Akipokea hii bill ndani ya siku 30 kabla ile bili nyingine haijatoka, anatakiwa alipe. Kwa hiyo kwenye ishu za aina hiyo, sheria inakutaka, utaratibu unakutaka, baada ya siku 30 mteja amepewa bili yake hajailipa, unatakiwa usitishe huduma. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba kuanzia mwaka huu wa fedha tumeongeza malengo. Ili haya malengo yaweze kutimia, pesa yote lazima ingie kwenye kibubu cha serikali kwa kutumia control number.
Katika tukio hili la leo nitoe shukrani zangu za dhati kwa management ya DAWASA ikiongozwa na CEO wetu, kaimu mkurugenzi mkuu na idara ya rasilimali watu kwa kuandaa kitu kizuri kama hiki ambacho kimeenda kutupa mafunzo mazuri namna gani ya kuwa na maadili mazuri kazini, na inaenda kuboresha utendaji kazi wetu pamoja na namna ya kutoa huduma kwa wateja wetu. Kwa hiyo hiki kitu ni kizuri na kimetufaidisha, na nipendekeze kiwe kinafanyika mara kwa mara kwa ajili ya kuongeza tija zaidi kwa taasisi.